Nikualike tena wasaa mwingine huu ukiona fuatilia na kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania, nje ya Tanzania kupitia VPL Vodacom Premier League, ambako kupitia pia Tanzania Premier League kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanastahili kuweza kupata ufafanuzi, uchambuzi pamoja na maelezo kadhaa. Karibu sana, ungane nami kupitia hapa Dream Online TV nikujuze na nikufahamishe kuhusiana na taarifa inayohusiana na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars iliyokuwa na wachezaji wawili kutoka Simba, Joash Onyango pamoja na Francis Nyambura Kahata. Najua nataka kufahamu nini kinachowahusu ambacho tunacho leo kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo, lakini pia ukiona sio case unaweza ukatufollow Dream Online TV pale Instagram. Baada ya hapo utapata updates zote na taarifa mbalimbali zinazotukia mara kwa mara. Timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars iliyokuwa na wachezaji wawili kutokea Tanzania na Simba, Joash Onyango na Francis Nyambura Kahata, imeibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo katika mechi iliyochezwa Oktoba 9 uwanja wa Nyayo nchini Kenya. Wachezaji hao wawili nyota wa Simba, Onyango pamoja na Kahata, wamefunika wenzao wanaocheza nao club moja, Clatous Chama pamoja na Larry Bwalya, ambao wote hawakufanikiwa kujiunga na timu kwa sababu mbalimbali. Chama ambaye pia alijumuisha katika kikosi cha Chipolopolo na kocha Melvin Milton Michu ambaye alichelewa sana kufika kwenye muda sahihi nchini Zambia na kusababisha kocha kuondoka ama kuondoa timu jina lake kikosini, huku Chama pia mwenyewe akijitetea kwamba hakuwa na mpangilio sahihi wa tiketi ya ndege ambayo alitumiwa ili kwenda kujiunga na wenzake hao, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kushindwa kuungana na wenzake na ikashindikana mazima. Lakini wakati Bwalya na Chama wakikwama kuendelea kuwepo nchini hadi sasa, Onyango alicheza dakika zote 90 katika kikosi cha Harambee Stars na Kahata aliingia dakika 79 kuchukua nafasi ya Kenneth Muguna, na mambo yalikuwa mazuri kwao kwa kuwa wote walionyesha kiwango kikubwa. Kikosi cha Harambee Stars kilianza na kipa Ian Otieno, Baraka Badi, David Owino, Onyango, Brian Mandela, Anton Akum, Maguna, Kahata, baadaye alivyoingia Lawrence Juma, Henry John, Johan Cliff Nyakeya, lakini pia Masud Juma. Wakati wapinzani wao Zambia walianza na Sebastian Mwange, Lubambo Musando Zakaria, Chilongoshi, Tandi Mwape, Chongo Kabaso, Benson Sakala, Kevin Kapumbu, Edward Chilufya, Kings Kangwa, Evans Kangwa na Fashion Sakala, ambao wote kwa kiasi kikubwa walikuwa ni sehemu ya kikosi cha Chipolopolo Zambia, ambao kwa kiasi kikubwa walikipiga dhidi ya Kenya. Kenya akafanikiwa kuibuka kwa ushindi wa bao 2-1 bila ya kuwepo kwa mchezaji Clatous Chama wa Mwamba Lusaka ambaye yeye alishindwa kuungana na wenzake. Mechi nyingine kali ambayo ilikuwa ikifuatiliwa na Watanzania wengi ni mpinzani wa Taifa Stars katika mechi ya kwanza kufuzu mataifa ya AFCON Tunisia, ambako alikuwa nyumbani na kushinda bao 3-0 dhidi ya Sudan. Mabao hayo yalifungwa na Edin Court, Alu Malone na Ben Slimane. Tunisia ilicheza na Taifa Stars mechi ya kufuzu AFCON kati ya Novemba 9 17 mwaka huu. Mechi nyingine ambazo zilichezwa Oktoba 9, Japan ilitoka suluhu ya na Cameroon. Burkina Faso ilishinda 3-0 dhidi ya DR Congo ambayo kocha wake msaidizi ni Mwinyi Zahera ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa ufundi wa kikosi cha Gwambi, na Gambia ambayo imemwajiri kocha wa viungo wa Young Africans Riden Biden na kuweka sawa miili ya wachezaji wa taifa hilo ilishinda bao 1-0 dhidi ya Congo. Ghana ilifunga 3-0 Mali. Mauritania ilishinda 2-1 dhidi ya Sierra Leone. Morocco ilishinda goli 3-1 dhidi ya Senegal, wakati Nigeria ikifungwa bao 1-0 dhidi ya Algeria. Huo ndio ulikuwa mchezo ambao ilibugizwa anaweza kupigwa kwa kiasi kikubwa, ratiba zikienda kwa staili hiyo na ikienda sambamba na kadiri ambavyo nimeendelea kukujuza na kukuelekeza kuhusiana na haya ambayo kwa kiasi kikubwa yanaendelea kuwa kwa upande wako na unafahamu vizuri kuhusiana na hili ambalo inaendelea kuchukua nafasi na mustakabali mzima wa soka letu hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ulimwenguni. Na tunafahamu kwamba timu zetu hizi za Tanzania kwa maana ya Simba, pamoja na Young Africans, Azam siku hizi na baadhi ya timu zingine ambazo zina uwezo wa kusajili wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Kumekuwa na mafanikio makubwa pia ya kusajili wachezaji ambao wanacheza katika timu zao za taifa ama wamepata nafasi ya kuweza kuitwa, ikiwemo Simba ambayo imepata wachezaji kadhaa ambao wanacheza kwenye timu zao za taifa licha ya changamoto kadhaa zilizotokea hapa siku za hivi karibuni za kuto ama kushindwa kuweza kujiunga na timu zao kwa changamoto tofauti tofauti, ikiwemo pamoja na kushindwa kuwahi ndege ama tiketi aliyotumiwa kushindwa kuwahi, na hivyo kocha Michu kuamua kulitoa jina lake katika wachezaji kadhaa aliowaita, na hivyo pia ikisababisha kuweza kubaki nchini Tanzania na kuendelea kujiandaa na michezo mingine ya timu yake anaichezea hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo yote hayo ni moja ya mambo ambayo yanajitokeza na yanahitaji kuweza kupata support kubwa na hii ni moja ya sifa kubwa sana. Timu inapokuwa na wachezaji wengi zaidi ambao wanaitwa kunako timu zao za taifa, inamaanisha kwamba mchezaji ana kiwango kizuri, anaaminiwa, lakini amekuwa mchezaji muhimu pia, na hii ni moja ya vitu ambavyo inabidi kutazamwa zaidi wakati sajili zinafanyika na kuona uwezekano pia kusajili wachezaji tofauti tofauti ambao uwezo wao unatambulika na mataifa yao na wanaitwa kwa mara kadhaa pia kuweza kushiriki na kuweza kutoa michango yao, uwezo wao, vipaji vyao na kwa hakika kile ambacho wanacho kwa timu zao za taifa. Haya ndio ambayo sisi kwa pamoja tunatamani kuweza kuyashuhudia na kuweza kuyaona na kuwa sehemu mojawapo pia ya kile ambacho kinaweza kutukia na kuweza kuwepo kwa nyakati zote na wakati wote pia. Na kwa kiasi kikubwa naamini haya yote ni mambo tunatamani kuweza kuyashuhudia, na pale ambako mchezaji amesajiliwa na timu ya Simba, Yanga, Azam, Namungo na klabu nyingine yote ya Tanzania apate nafasi ya kuitwa na katika timu yake ya taifa. Hii inadhihirisha ubora wake, uwezo wake, lakini pia mchango wake katika timu hizo. Tumeshuhudia Luis Jose Miquissone, tumeshuhudia Clatous Chota Chama akiitwa, tumeshuhudia pia mchezaji Rally Bwalya akiitwa, tumeshuhudia Joash Onyango, tumeshuhudia Francis Nyambura Kahata, tumeshuhudia pia Meddie Kagere, wote wakiitwa katika timu zao za taifa. Hivi ni moja kati ya vitu ama vigezo ambavyo vinakufanya kuamini kwamba wachezaji ni wachezaji wa viwango vya hali ya juu na wanapata nafasi ya kuweza kuitwa katika timu zao, na hii inaongeza pia hari ya kuona jinsi na namna ambavyo timu inamiliki wachezaji wa hadhi kiasi gani na uwezo kiasi gani. Mimi naitwa Kevin Novate kupitia hapa Dream Online TV. Nimeona ni vyema kukuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na baadhi ya wachezaji akiwemo Joash Onyango pamoja na Francis Kahata ambao wameweza kung'ara kwenye timu yao ya Harambee Stars. Nazungumzia timu ya taifa ya Kenya ambao kwa kiasi kikubwa pia imeweza kufanya vizuri na kutengeneza mazingira ya kuendelea kuwa wachezaji wazuri wa kuitwa kwenye timu zao kwa kutoa mchango wao mkubwa. Joash Onyango akicheza dakika 90 za mchezo uliowakutanisha dhidi yao na Zambia na wakishinda bao 2-0, huku dakika 79 akiingia Francis Nyambura Kahata ambaye pia naye aliweza kuonyesha mchango mkubwa. Kisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo.